Taifa. Viongozi wa vyama vya siasa nchini wapatao kutoka vyama 22 wamegeuka mbogo na kuigeukia Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kwa kuilaumu kutokuwa makini kwenye zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa kutumia vifaa vya kisasa vya BVR, huku akionekana kushindwa kutoa elimu kwa Watanzania. Mwanahabari wetu Temaluge Kasuga amehudhuria mkutano huo baina ya viongozi wa vyama vya kisiasa hapa nchini pamoja na NEC ambayo ndio yenye dhamana ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini.
Mkutano umevileta pamoja vyama 22 vya siasa vyenye usajili wa hapa nchini pamoja na NEC, lengo likiwa ni kuangalia iwapo usajili kwa njia ya kielektroniki kwa kutumia BVR unaweza kufanikiwa kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Viongozi hao wakaonekana kukerwa na utaratibu unaotumiwa na NEC juu ya utolewaji wa elimu kwa wananchi wanaopaswa watambue matumizi ya BVR.
Wanaanza zoezi tarehe 23 waliyosema hapo, wanazo kiti 250. Wanasema nyingine tunazitarajia, tuna hizo nyingine 7750 hazijafika, hatunazo nchini leo hii, na zikifika zinakuja na changamoto nyingine. Hii ni mfumo mpya wa kielektroniki, lazima tulikubali hilo. Hata ukilikubali hilo, ukikubali kwamba kuna tatizo, ndio unaweza kuwa na utulivu wa namna ya kutatua hilo tatizo. Sasa hapa kuaminiana ni shida.
Hawawi wawazi, wanatoa visingizio ambavyo havina mashiko. Mnasema tunaanza tarehe 16, tarehe 23. Sasa kama tunaanza tarehe 23, tunamaliza lini? Tunaandikisha kwa siku ngapi? Ratiba ya nchi nzima ikoje? Tunahitaji ratiba ambayo inaweza kuwa predictable, na sisi tujipange. Tuna kazi nyingi za kufanya, tuna ratiba, mambo mengi ya kufanya. Sasa vyama vya siasa ambavyo ni wadau wakubwa, mnaambia tunaanza tarehe 23 Njombe, and then nchi nzima itaandikishwa lini?
Tume ya Taifa ya Uchaguzi ijenge utamaduni wa kutoa taarifa kwa umma kila mara wanapotuhumiwa. Inapotokea jambo, unapotokea wasiwasi, wahakikishe wana clear ule wasiwasi mapema. Wakiclear mapema, itaondoa hii habari ya minong'ono ya chini kwa chini. Waache kukaa kimya, wajenge utamaduni wa kutoka na kujibu. Watu wanasema teknolojia ngumu, waseme wao wamejipangaje kudhibiti tatizo la teknolojia.
Mapema mwenyekiti wa NEC jaji mstaafu Damian Lubuva alijinadi ya kwamba zoezi la majaribio lililofanyika limetekelezwa kwa mafanikio makubwa, hivyo wana uhakika wa kutumika kwa mfumo huo wa kisasa.
Zoezi la majaribio, yani pilot, la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika majimbo matatu ya Kawe mkoani Dar es Salaam, Kilombero mkoani Morogoro na Mlele mkoani Katavi limefanyika na kukamilika kwa mafanikio licha ya changamoto za hapa na pale zilizojitokeza.
Julius Malaba ni mkurugenzi wa uchaguzi wa NEC, amesema wana mpango wa kumfikia kila Mtanzania kwa kumpa elimu sahihi juu ya kifaa hiko cha BVR.
Inapenda kutoa rai kwa viongozi wote wa vyama vya siasa pamoja na wanachama wao wote kutoa ushirikiano katika zoezi zima la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Tume inawaomba kama ambavyo imekuwa ikiwaomba kila mara kuhamasisha wananchi wote wenye sifa za kujiandikisha ili waweze kujitokeza kwa wingi kuandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura pale muda wa kwenye maeneo yao pale muda unapofika wa kuandikishwa unapofika.
Vyama vya siasa nchini 22 vimekutana na tume kujadili juu ya mfumo mpya wa kielektroniki kwa kutumia kifaa cha BVR katika uandikishwaji wa daftari la kudumu la kupigia kura, huku uandikishwaji huo utaanza rasmi Februari 23 na utaanzia mkoani Njombe. Temaluge Kasuga, Azam TV, Dar es Salaam.